Siku ya leo tutaenda kuongea kidogo hapa kwa kichwa cha habari kinachosema ishara hii ni Mungu anakukumbusha wewe kitu. Kuna ishara ambazo tutafanya mahali hapa, lakini ni kutokana na kwamba Mungu ameenda kutukumbusha kitu. Mungu ameenda kutukumbusha. Unapoona ishara ya namna yoyote katika mazingira yako, nyumbani, kazini, mahali popote, kuna kitu Mungu ambacho anakukumbusha, au kitu ambacho Mungu anakuambia, au kitu ambacho Mungu anakuonya. Ijapokuwa katika hali ya kawaida watu wengi hawajui ishara za Mungu. Mungu anaweza akakuonyesha ishara, lakini usiweze kujua. Usiweze kujua kwamba hiki kitu ni Mungu anasema na mimi. Watu walio wengi hawajuaji, lakini Mungu kila siku anasema na wewe. Mungu kila wakati anasema na wewe. Sema tatizo ni kutokujua. Pamoja na kwamba anasema katika ndoto, lakini wakati mwingine anaweza akawa amesema na wewe katika ndoto na bado hukuelewa, lakini akachukua hatua nyingine zaidi, akakuonyesha ishara ya kile kitu ambacho anataka wewe ujue, lakini ukashindwa kujua kwamba hapa ni Mungu ananiambia. Hii ni sauti ya Mungu ambayo inasema na mimi kupitia ishara. Amina. Sasa leo tutaenda kuongea. Mungu anaweza akaongea na wewe, akaongea na wewe kwa kutumia mazingira yako yale unayoishi, au tena akatumia hata viumbe hai kabisa, viumbe hivi viumbe akavitumia kwa ajili ya kuweza kukwambia wewe kitu katika mazingira. Sasa na mimi Mungu alisema na mimi ile siku ya juzi Jumatatu tarehe 8, nafikiri ilikuwa tarehe 8 mwezi huu wa 4, akaniambia kitu, akaniambia katika ishara pia, akatumia ishara kunionyesha, lakini akanituma kwamba hicho kitu nije niwaambie nyie pia, kwa sababu ameshajaribu kusema katika ndoto lakini hamkuelewa walio wengi, lakini pia akasema kwa kutumia ishara kwenye mazingira yenu, akawa anawaonyesha ishara lakini hamkujua. Kwa maana hiyo ndipo akachukua hatua ya kuniambia kwamba nenda kawaambie watu wangu, nenda kawaambie kwamba ninataka niwafungue, ninataka niwainue kwa viwango vya juu sana, kila mtu apate kushangaa. Lakini kuna kizingiti ambacho kinazuia. Hicho kizingiti ni roho ya mapooza. Mungu anasema ninataka niwafungue wafanikiwe kwa haraka, kwa kasi, kwa viwango vikubwa. Lakini shetani ameona kwamba kuzuia wasibarikiwe hawezi. Kwa maana hiyo akaachilia roho ya mapooza, roho ya kupunguza kasi ya Mungu kuweza kwenda kuwabariki. Akaiachilia kwako katika mwili, lakini akaachilia pia katika mazingira. Akaniambia sasa, ninataka kwa sababu nimewakusudia kabisa hawa watu, nimewakusudia na nasikia maombi yao wanayoyaomba kila siku. Sasa mimi Mungu nataka nifanye nini? Niwaondolee hiyo roho, lakini wachukue hatua zifuatazo, ili hata nikishawafungua Ibilisi asiweze tena kuirudisha hiyo roho ya mapooza, asiweze tena kuwaweza kuwaondolea kasi ya kufanikiwa kwao. Kwa maana hiyo Ibilisi amepita katika mazingira ya kila mmoja hapa kwa namna moja au nyingine kusababisha kurudisha nyuma, kurudisha hii kasi ambayo Mungu alikusudia tangu ile siku ya Ijumaa ya Pasaka ile kuwafungua. Sasa Ibilisi akapita akarudisha kasi nyuma. Hajaweza kuzuia ili usibarikiwe, ila anajitahidi kwa piga ua juu chini kuweza kurudisha ile kasi nyuma. Basi akaniagiza anataka kuwafungua kwa namna ambayo nitawaeleza hapa. Na amenitumia mimi kwa sababu amekwisha kuambia, lakini hamkuweza kuelewa, hamkuweza kupambanua ishara alizotumia, hamkuweza kupambanua hata katika ndoto. Kwa maana hiyo Mungu akiona kwamba amekutumia wewe mwenyewe ikashindikana kuelewa na amekusudia kukufungua, basi anatumia manabii wake, watumishi wake manabii Kusema nao ili kuweza kufikisha habari. Sasa mimi Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 Mungu akaniambia sasa, ndo akapitia kwangu akaniambia ili nilete hili. Katika Amosi 3 mstari wa 7 anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Kwa maana hiyo, pale Mungu anapokuwa amesema halafu hukuelewa, basi anachukua hatua ya kutumia manabii wake kuwafunulia ili watu waweze kwenda kufunguliwa. Amina. Ni kitendo cha kumshukuru sana Mungu ukiona kwamba Mungu anawapenda watu wake kiasi kwamba pale ambapo labda watu wanataka kuangamia kwa namna yoyote, ama labda kuna kitu ambacho ibilisi anataka kuwakosesha, basi Mungu anapotumia kutuambia ni kitendo cha kumshukuru sana Mungu. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili yangu, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu Mungu anapofikia kusema kwamba nataka niwafungue hawa watu, ina maana anawajua. Mungu anatujua wote, huduma ya Kristo Riseta, Mungu anatujua wote na anatupambania. Sema sisi tunaona ni kawaida kawaida, tunafikiri kwamba ilikuwa iwe hivyo. Hapana, Mungu anatupigania kupita kiasi. Mungu anatupigania kupita kiasi. Isingekuwa hivyo, ina maana kwamba usingekuwa hapo ulipo sasa hivi, usingekuwa hata kwa kiwango ambacho uko sasa hivi, usingekuwa hapo. Amina. Mungu huwaga anasema na wote. Hata nyie najua Mungu anawaambiaga vitu, sema sometimes kama hivi nilivyoambiwa kwamba wengi wetu wanashindwa kupambanua ndoto, kupambanua ishara. Lakini Mungu ni mwema. Kwa kadri tunavyoenda namna hii, Mungu hatua kwa hatua, hata wewe utakuja kuweza kutafsiri ishara mbalimbali unazoziona au maono mbalimbali ambayo Mungu atakuonyesha, au hata ndoto, Mungu ataweza kukusaidia tu, utakuja kujua. Amina. Kutoka 8 mstari wa 16 Bwana anasema, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyoosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Hapa ni mfalme Farao alikuwa anaambiwa awaachilie wana wa Israeli watoke Misri, lakini Farao alikuwa ni mgumu, hataki kutii lile analoambiwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu alitumia ishara mbalimbali ili aweze kujua kwamba hapa ni Mungu au ni pigo la Mungu, ili aweze kuwaachia. Na alimtumia mtumishi wake Musa nabii kumpelekea taarifa mfalme Farao, lakini Farao alikuwa hafanyi, na Mungu aliendelea kutumia na ishara mbalimbali ili Farao aweze kujua. Mungu akamwambia Musa, mwambie Haruni achape fimbo yake, achape yale mavumbi, nayo yatageuka kuwa chawa. Kwa hiyo Farao atakapoona hivyo, watu wanateseka, wadudu wale wamejaa. Chawa ni wadudu. Ninajua watu wengi hawajui chawa, hawajawahi kuona chawa. Ninajua wengi hawajui. Chawa ni wadudu ambao wananyonyanga damu za watu kwenye miili. Akikaa kwenye nguo anakufyonza damu, anakuuma. Wengi hawajui, najua hawamjui huyu mdudu, lakini ni mdudu ambaye anasumbua. Wakikujaa kwenye nguo, ina maana watakuuma sana, watakunyonya damu, utawashwa, utatoka na vipele na nini. Hao ni wadudu. Kwa hiyo Mungu akaachilia vumbi likawa chawa. Kwa hiyo watu wakawa wanaumwa na wale chawa, ili Farao aone kwamba wananchi wake, watu wake wanateseka, ili tu awaachie wana wa Israeli watoke. Kwa maana hiyo Mungu huwaga anatumia manabii kupeleka taarifa. Hakuna litakalotokea pasipo Mungu kutoa taarifa kwanza. Labda tu watu wakaze shingo zao, wafanye mioyo yao migumu, wasiende kutii. Kama na sisi Mungu ametuagiza kitu hapa, na wote tutaenda kufanya. Amina. Nilitoa taarifa mapema tu ili tuweze tujiandae. Najua watu wote tumejiandaa. Amen. Haleluya, haleluya. Lakini ujue kwamba Mungu Anaweza pia akakuonyesha ishara. Yaani hapo tunaelezana tu ili uweze kujua, ukipataka ishara huko uweze kupambanua, sawa eh? Mungu anaweza akakuonyesha ishara ya kitu fulani, lakini na shetani naye huwaga anakopi na kupesti, anaonyesha ishara. Anaweza akakuonyesha ishara inayofanana na ile ya Mungu, lakini ile ishara ya shetani atakayokuonyesha haitafanikiwa, haiwezi ikafanikiwa. Hakuna ishara ambayo shetani atafanya ambayo amepesti kutoka kwa Mungu halafu ikaweza kufanikiwa. Amina. Haiwezi kufanikiwa, itashindwa. Ya Mungu, la Mungu linasimama kuwa la Mungu. Waganga, wachawi na wenyewe wanafanyaga hivyo. Kwa mfano hapa Musa alipomwambia mwambie Haruni aende akachape ile mavumbi yawe chawa, Farao na yeye akaenda akatafuta waganga, akaenda kutafuta waganga akawaambia hivi, na nyie fanyeni, tengenezeni chawa, ili huyu aliyesema kwamba mavumbi yatakuwa chawa ajue kwamba hata na nyie waganga hayo mnayaweza. Kutoka 17 mstari wa 11 anasema Farao aliwaita wachawi ili kufanya uganga, nao watoe fimbo wafanye sorry. Huo mstari sio, lakini kwa ujumla ni kwamba na wenyewe walifanya namna hiyo. Hizi ni zile harakati. Mstari nilikuwa nasoma hapa, nilitaka tu nikuonyeshe kwamba wachawi nao wanafanyaga ishara. Tuendelee tu kusoma, ni Kutoka 7 mstari wa 11 anasema Farao aliwaita wachawi ili wafanye uganga, nao watoe fimbo wafanye nyoka, lakini nyoka wa Haruni wakameza nyoka wa wachawi. Akameza nyoka wa wachawi. Ni kwamba ni katika hii harakati ya Farao kuambiwa kwamba awachie wana wa Israeli. Maana Musa alisemaje? Alimwambia Mungu kwamba nitaendaje kumwambia Farao ili neno? Ndipo sasa Mungu akamwambia hiyo fimbo yako utakapoituma tupa chini itakuwa ni nyoka. Kwa hivyo Farao na yeye akaenda kwa waganga akawaambia, na nyie leteni fimbo zenu mtengeneze nyoka kama vile ambavyo Musa alivyofanya mahali hapa. Kwa hiyo sasa ile fimbo ya Musa ikaenda ikameza, ambayo ndio ilikuwa nyoka, ikaenda ikameza fimbo za wale wachawi ambazo na zenyewe ziligeuka kuwa nyoka pale. Ile ya Musa ikaenda ikameza zile za nani? Za wale wachawi. Kwa maana hiyo hapo nitaka tu niseme kwamba la mchawi haliwezi likafanikiwa. Kwa maana hiyo Mungu anaweza akawa anakuonyesha ishara fulani, lakini baadaye shetani akakuconfuse akakuonyesha na yeye ishara inayofanana fanana kama ile ambayo ni ya Mungu. Hapo unatakiwa uweze kupambanua kwamba hii ni ya Mungu, lakini hii ni ya shetani. Zile za wachawi waga hazifanikiwi. Amina eh? Haleluya, haleluya, haleluya. Basi na sisi vile Mungu alivyosema na sisi basi tutaenda kufanya namna hiyo. Mungu anatukusudia kutuinua. Mungu anatukusudia kutupeleka mahali pengine, kutuinua katika ngazi nyingine. Lakini Ibilisi amepita kwenda kuharibu, kwenda kuleta roho ya mapooza, kwenda kutufunika tushindwe kupokea. Amina. Lakini kwa vile tumekwisha kumgundua, tutaenda kumshughulikia. Yaani hapa ni kumshughulikia tu Ibilisi kila wakati, kila mbinu anayoifanya, maadamu tuna Mungu ambaye anatufunulia kila mbinu ambayo anaifanya shetani, kila mbinu anazozifanya wachawi, tayari watakuwa wanashindwa kwa sababu Mungu anatuonyesha. Sasa Mungu akanionyesha hiyo siku Jumatatu ile, akanionyesha konokono, akanionyesha konokono, lakini akanionyesha na chura, vyura, akanionyesha chura. Roho wa Mungu akaniambia kwenye nyumba, mazingira, kwenye makazi ya watu wako wa Huduma ya Kristo Reseta, kuna haya makonokono, kuna makonokono ambayo yanapita pita kule. Sio wote wale konokono kama ni konokono wa viumbe vya kawaida. Ni Mungu ametaka pia kukuonyesha. Kuna ambao Mungu ametaka kuonyesha wewe kwamba haya konokono sio Wa kawaida, ni roho ambayo inapita ya kukurudisha wewe nyuma, ya kukusababisha mafanikio yako yaende slow, yaende polepole. Kusema kwamba kukuzimishia usipate zile baraka hawezi, lakini anataka iende slow. Jamani, konokono anaendaga polepole. Sasa ndivyo Ibilisi anataka na wewe uchumi wako, mafanikio yako yaende namna hiyo. Ndivyo wachawi wanaotuzunguka wanataka hivi usifanikiwe kwa haraka, kwa kasi ile ambayo Mungu amekusudia, kwa sababu wamejua kabisa ya kwamba namna ya kuzuia usifanikiwe hakuna. Kuna roho hiyo imetupwa sasa, ambayo ni ya mapoza ya kupeleka uende kufanikiwa polepole, spidi isiwepo, ili waseme kwamba nyie mnahubiri kwamba kuna mafanikio, mbona hamfanikiwi? Lakini nasema hivi ya kwamba ya shetani haitafanikiwa. Nikaonyeshwa chura. Chura, unajua chura anaruka, anachumpa namna hii, si ndio? Yaani kwamba leo umefanikiwa alafu unapozi kidogo, vinaisha, unapigika pigika, alafu tena unapata hivyo hivyo. Sasa Bwana anasema anataka aende akakutoe katika hiyo hali. Wachawi wanaokuzingira, naongea kwa sauti kabisa ili wajue kwamba mbinu zao tumezijua, kwa sababu Mungu amekwisha kutufunulia ya kwamba ameleta roho ya mapoza ili tusiende kufanikiwa kama Mungu alivyokusudia katika ile kasi ambayo Mungu ametaka. Amina. Haleluya, haleluya. Hata yule dada pale anaposema ya kwamba mtoto wangu ameumia, ameungua na moto, ni katika kukurudisha nyuma usisonge mbele. Ile hela ambayo unaipata au chochote kile ulichonacho ukatumia katika kutibu, ni hiyo roho imeenea. Jamani, nimeambiwa kwamba kuna roho imeachiliwa kwa watu, kuna roho ya mapoza imeachiliwa ili watu wasifanye nini? Wasiende kufanikiwa kwa kasi ile Mungu anayotaka. Mungu anaenda kutufanikisha katika viwango vikubwa, na kwa vile tumekwisha kujua na Mungu ameshatupa maelekezo ya kwamba tufanye nini siku ya leo ili kwenda kuondoa hiyo roho, basi sisi ni washindi na zaidi ya washindi, kwa sababu Mungu wetu yeye anajua katika ulimwengu wa roho kile ambacho ibilisi shetani amekiandaa huko tayari. Mungu anatujulisha haraka kwamba huko kuna kampeni, kuna namna ambapo inatumika, imepangwa ili kurudisha mafanikio yako usiende kwa spidi inayotosha. Amina, eh? Kwa maana hiyo unaweza ukashangaa kuna hiki kinatokea kinakurudisha nyuma. Hiyo roho ishinde katika jina la Yesu, na kwa vile tumekwisha kuijua inaenda kuisha. Amen. Kasi yetu itakuja baada ya leo. Utaanza kuona kwamba kuna namna unazofunguka sasa, unaenda. Amen. Haleluya. Kutoka 40 mstari wa 9 anasema, kisha utayatoa mafuta ya kutiwa na kutia mafuta hayo na kutia mafuta hiyo maskani na kila kitu kilicho ndani yake, na kuweka iwe takatifu, na vyombo vyake vyote navyo itakuwa takatifu. Huyu ni Musa aliambiwa atakase maskani ya hema ya kukutania, lakini akaambiwa atakase kwa kutumia mafuta. Na sisi tukaambiwa kwamba tutaenda kutakasa hizo maskani zetu huko tunakokaa, maskani zetu tutaenda kuzitakasa kwa mafuta. Ndio maana nikamwambia mje na mafuta. Kuna tendo tutakalolifanya mahali hapa ambako pia utaenda kufanya kule nyumbani kwako, kule kwenye kazini kwako, maskani zako zote, mahali ambako unatumika wewe, kote utaenda kufanya kupitia hayo mafuta kwa jinsi nitakavyowaelekeza mahali hapa, ili lile ni roho la mapooza ambalo limetumwa kule kwenye maskani yako, kule nyumbani kwako, kule kazini kwako, kule kwenye biashara yako, ili usiende kufanikiwa, uende kufanikiwa polepole kama mwendo wa konokono, kama mwendo wa chura, uende ukafanikiwa polepole. Hilo ni roho liende likateketee na kuharibika. Amina. Mungu aliye juu mbinguni ametuelekeza. Amina, eh? Kwa maana hiyo tunaenda kufanikiwa. Kuna watu wanasemaga hivi, mafuta mafuta, watu wanatumia mafuta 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 mafuta, ni kwa maelekezo. Kwa hiyo ukiona watu wakitumia mafuta, wewe usitie neno wacha. Kuna kitu ambacho Mungu amesema na hao watu. Amina.
Kama vile sisi ambavyo Mungu ametuambia tutaenda kutumia mafuta, lakini tutaenda kutumia maji. Ndio maana nikaagiza uje na mafuta, lakini pia na maji. Amen. Haleluya, haleluya. Isaya 10:27 anasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Leo utakapoenda kutiwa mafuta hayo, leo utakapoenda kutiwa mafuta hayo, kile ambacho ibilisi alikuwa amekudhamiria wewe cha kukurudisha nyuma, leo kinaenda kuisha. Kama hiyo nira itaenda kuvunjika. Hilo ni roho la mapooza ambalo shetani amelipeleka kule nyumbani kwako, leo linaenda kuisha. Amina. Karapasika posantorianda rapashakata. Leo ni mwisho, Mungu ametukusudia. Leo mwisho, Mungu ametukusudia. Maana pale Mungu alipokuwa akisema na mimi kuhusu hii ishara, nilipoonyeshwa konokono, nilipoonyeshwa chura kwenye yale maono, baada ya kurudi katika hali ya kawaida, nikasikia chura analia nje. Mimi hapa kwangu sijawahi kusikiaga chura siku nyingi sana, siku nyingi sijasikia wala kuona. Sasa baada sasa yale maono, sijui kwamba nilikuwa bado niko kwenye kuambiwa kwenye yale maono au ilikuwa ni katika uhalisia, lakini mimi niliona kama nimesharudi katika hali ya uhalisia, nikasikia lichura linalia korododododo nje. Nikajua sasa hii ni ishara ambayo Mungu ametaka kufanya nini? Kunionyesha. Amina, ya kwamba kuna hilo liroho la mapooza ambalo limetumwa. Kwa hiyo leo tutakapoenda kufanya haya maagizo tuliyoambiwa, tutakapoenda kufanya katika maskani zetu pamoja na kwenye miili yetu, tunaenda kutakasika, tunakuwa huru. Shetani atakoma, ataendelea kushangaa yale ambayo anakusudia kufanya kwetu, atashangaa jinsi ambavyo tunavushwa. Haleluya, haleluya. Unaambiwa kwamba ukishapakwa hayo mafuta, nira yoyote ambayo imefanywa na ibilisi juu yako inaenda kuvunjika. Yale maroho ambayo yamekusudiwa kwako yanaenda kuteketea na kuondoka. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu Mungu anatupenda, huyu Mungu anatupigania, huyu Mungu tutaenda kumuona kwa namna ya ajabu. Kumbukumbu 33 mstari wa 24 na 25 anasema hivi, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubalike katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta, na makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Haleluya. Hapa ni Musa alikuwa anabariki Israeli. Amen. Sasa akamnena na huyu mwanaye ambaye ni Asheri, akamwambia hivi, huyu Asheri abarikiwe, atabarikiwa, lakini kubarikiwa kwake kutapitia kwa nani? Kwa watoto. Amen. Atabarikiwa kupitia kwa watoto, lakini na ndugu zake watamkubali, atakubalika kwa ndugu zake. Lakini akatoa elekezo kwamba achovye huyu Asheri, achovye mguu wake katika mafuta, achovye mguu wake katika mafuta, ndipo kile kifungo ambacho cha kutokukubalika na ndugu zake kitaondoka. Lakini kifungo ambacho watoto wake walikuwa hawambariki, hawamhudumii, hawafanyi nini, basi watoto wake nao wataanza kufanya nini? Amfungue kwa njia hiyo. Amen, haleluya. Kwa maana hiyo mafuta yanaondoa, mafuta yana roho wa Mungu. Kwa hiyo kwa kukanyaga yale mafuta, kuna watumishi ambao wanatumia mafuta kukanyaga. Watu wanasema kwa nini akanyage mafuta? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Roho ya mpinga Kristo.
Kristo ndiyo inapita katika kucrash kwamba mafuta hayatumiki namna hiyo. Mafuta yanatumika ndugu zangu. Amen. Na mimi nimekuja kuamini tena zaidi na zaidi. Leo hiyo siku Jumatatu tumeambiwa hivi kwamba mafuta haya tutapaka pia kwenye unyayo. Kuna wengine wao wanakanyaga, sisi tumeambiwa tupake. Amina. Kwa hiyo haya mafuta ya upako sio ya kunywa. Kuna watu wanakunywaga, lakini haya mafuta hayanywewi. Mimi ninavyoelewa, kama kuna uelewa mwingine zaidi, kuna watu naonaga wakinywa, kama kuna wanaokunywa mimi sijui, lakini hata tafsiri ya mafuta ya upako, upako maana yake paka, si ndio? Sisi tumeambiwa tupake katika miguu yetu, leo tutapaka hapa, lakini pia nimeambiwa tupake katika unyayo, katika mikono, viganja hivi vinaitwa viganja, sio unyayo, viganja pia vya mikono, lakini na kwenye paji la uso. Ni agizo ambalo tumepewa kwenye minyayo zetu, kwenye mikono na kwenye paji la uso. Hilo tendo tutalifanya mahali hapa leo. Huyu Asheri akaambiwa, na makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Makomeo hapa, komeo maana yake sikufunga Komeo, kofuli. Komeo ndio kofuli, si ndio? Maana yake komeo zinatumika kufunga. Sasa akaambiwa makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba. Yaani kwa kadri ambavyo utakavyolindwa na huyu Mungu, hakuna atakayeweza kuvunja au atakayeweza kupita tena baada ya hili tendo tunalofanya leo kwenda kukuletea liroho la mapooza katika maisha yako. Amina. Ndivyo tutakavyokuwa na sisi, ulinzi utakuwa ni mkubwa, hakuna tena atakayeweza kurusha roho ya mapooza katika maisha yako. Amina. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu anatupigania. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Makomeo yetu yataenda kuwa imara. Hakuna tena atakayeweza kukutupia hilo liroho la mapooza. Ukiona konokono akipita nyumbani kwako, atakuwa huyo ni konokono tu wa kawaida, kiumbe na chura, kiumbe kama kawaida, lakini hawa wachawi hawataweza tena kukukamata katika hilo eneo. Amen. Kwa sababu Mungu akishasema amesema, na hakuna anayeweza kubadilisha la Mungu. Amina. Mungu aseme leo, paka mafuta, kunywa maji, tia mafuta katika maji, takasa maskani yako. Ni Mungu amesema. Ina maana hapo kuna ulinzi wa hali ya juu ambayo ameweka. Kwa maana hiyo, hapa nilikuwa nataka nikutoe wasiwasi, kwa sababu kuna watu ambao wanakrashi huduma ya mafuta na maji. Wapo, hao ni wapinga Kristo, nasema hadharani kabisa, kwa sababu Biblia imesema. Na wengine wanakrashi mambo ya ishara, wanakataa ishara. Yesu mwenyewe alikuwa anafanya ishara mbalimbali, alipokuwa akifundisha anafanya na ishara. Hivi kama ni sasa hivi kweli uone kwamba mtu tuseme sasa ni mimi, tujifanye sasa ni mimi, tendo lile Yesu alilofanya, akachukua udongo akautembea mate, alafu akaufinyanga, akamwekea kipofu machoni, akafunguka. Hivi kweli hapa sasa hivi watu wangesema kwamba huyu mama ni mchawi? Kwa tafsiri za sasa hivi watu wasingeelewa. Amen. Kwa hiyo ishara hizi zinazofanyika mahali hapa, Mungu ana makusudi. Mungu amenipa huduma ya kufanya ya mafuta, huduma ya mafuta. Kwa maana hiyo, pale ambapo nafanya ile huduma ya mafuta, Mungu ananitumia kwa namna fulani. Sijui kama mlishagundua, ngoja niwaambie. Naweza nikawa kuna mtu namuombea hapa, ukashangaa siku hiyo na mpaka mafuta kwa kutumia mkono wa kushoto, si kama mmeshagunduaga, au nikatumia mkono wa kulia, kwa jinsi ambavyo Mungu ananiongoza kwa wakati huo. Chukua mafuta mpake kwa mkono wako, tumia mkono wako wa kushoto, au Tumia mkono wako wa kulia au usimshike, mmiminie. Sijui kama mlishawahi kugundua hicho kitu. Amina. Ndio inavyokuwa. Hata huduma ya maji, huyo Steve amepewa huduma ya maji, anatumiaga maji. Sijui kama unajua kama ndio kitu ambacho talent ambayo Mungu amekupa uitumie. Na Sprite. Hapo ulishai kutumia? Anatumiaga maji na Sprite kuendana na jinsi Mungu atakavyomwagiza kwamba fanya hivi. Sasa akitumia maji mnaonaga akitikisa namna hii. Ila sio bure, ina maana. Amina, Ina maana na ni maagizo. Au mimi mkaona nikitumia yale maji lakini nikaweka mafuta ndani yake, ni agizo. Huduma ya mafuta nimepewa. Amina. Kwa hiyo kwa kufanya vile unaenda kukuta kwamba mtu anafunguliwa au kaambiwa mpake mahali fulani hayo mafuta, mpake mahali fulani. Yaani leo naongea hivi ili mtu msije mkawa na mashaka. Amen. Kwa maana haya mafuta Mungu anaweza kukuelekeza, weka hayo mafuta mahali fulani, mpake mahali fulani, tumia mkono fulani, tumia mkono fulani. Hapana, usitumie mikono, miminie. Amina. Ni jinsi ambavyo Roho wa Mungu anaelekeza. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, huduma ya mafuta na maji ni huduma ambayo ina nguvu. Amina, Kwa sababu ni Roho wa Mungu yuko mahali pale. Amen. Tusome Luka 4:18, anasema hivi, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Huduma ya mafuta, mafuta. Huyu ni Yesu mwenyewe anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Kwa maana hiyo basi, kwenye yale mafuta, kwenye mafuta haya tunayotumia, iko roho ya Mungu katikati yake, iko roho ya Mungu juu yake. Yale mafuta yana roho ya Mungu. Kwa hiyo unapoenda sasa, anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa. Mtu amefungwa, kuna kifungo ambacho anacho. Kwa vile huyu ametiwa yale mafuta, yale mafuta ambayo tayari anayo, akienda kumwombea yule mtu, yule mtu anaenda kufanya nini? Kufunguka. Anasema kuwatangazia maskini, kuwatangazia maskini habari njema. Maskini ni watu wapi? Ni watu ambao wamepungukiwa kitu fulani, hawana kitu fulani. Unapokuwa umekosa kitu fulani, ina maana wewe ni maskini. Amen. Huna hela, huna hela, uchumi wako unasumbua, ina maana ni umaskini. Amina, Kwa maana hiyo, wewe uliyepakwa mafuta, wewe mwenye mafuta, yale mafuta yanaenda kukufungua. Amen. Kwa nini? Ni Mungu mwenyewe anafanya mahali pale, kwa sababu roho ya Mungu iko katika yale mafuta. Kwa hiyo huduma ya mafuta usije ukawa na wasiwasi nayo, lakini inategemea kwamba ni kwenye madhabahu gani ambayo umetumwa ufanye hivyo. Kwa mfano, kuna mtu maarufu tu hapa Tanzania ambaye na yeye anatumia mafuta, watu wanakanyaga. Ina maana kwamba Mungu amesema naye kwamba watu wako wakanyage mafuta kwenye nyayo zao. Amina. Umeona eh? Kwa maana hiyo ikifikia mahali labda anaweza kafunuliwa watu wako sasa hivi kuna kifungo kimeingia cha namna fulani, wakanyage mafuta. Wakikanyaga wanafunguliwa. Sasa kila mtu anafunguliwa kwenye madhabahu ambayo Mungu amemweka kwa namna yake, jinsi Mungu alivyotoa maagizo. Kwa mfano, wewe wa huduma ya Kristo umeambiwa upake mafuta kwenye nyayo zako, viganja vyako, paji lako la uso, kwa maana roho ya Mungu iliyopo katika hiyo mafuta inaenda kukufungua kifungo chochote kile ambacho Mungu amekufunga. Amina, eh? Amen. Na kufunguliwa kwa mtu ni katika madhabahu ambayo Mungu amekuelekeza namna hiyo. Amina. Wewe ulioko kwenye hii madhabahu, sio kwa akili yako nikwambie, sio kwa akili yako, kwani makanisa si yako mengi, lakini umekuja mahali hapa tukafungua huduma hapa tukafanya, si ndio eh? Ina maana Mungu amekuelekeza kwamba nenda kwenye hiyo madhabahu, hapo ndipo nitakapokufungua. Amen. Kwa maana hiyo unaweza ukatoka hapa Ukasema naenda kwenye madhabahu fulani, kule utakuwa unaenda kujaza namba kule, au unaenda kusindikiza wenzio kule. Wewe umeacha pale mahali ambako ndipo hapo Mungu alikokuambia kwamba hapa ndipo kufunguliwa kwako. Kwa hiyo nikwambie hivi, uko mahali sahihi, na ndiyo maana kwamba Mungu anaongea na mimi, ananiagiza kwamba waambie hawa watu wa Huduma ya Kristo Ruseta wafanye 1, 2, 3, kwa sababu nina mpango wa kuwafungua kwa kweli. Na mwaka huu watu mtaenda kuona jinsi ambavyo Mungu anaenda kuwabariki ambavyo hamjawahi kuona. Amen. Alimradi Mungu anatupa miongozo namna hii, alimradi tunaongozwa namna hii na Mungu mwenyewe. Siwezi kusema sana, mtaenda kuona, mtaenda kujionea. Mwisho wa mwaka kila mtu ataongea hapa, tutafanya tathmini ya mwaka huu. Kila Mungu anachokufanyia mwaka huu, we noti mahali, noti mahali. Ikifika Disemba 25 tukifika tarehe 31 Disemba mwaka huu, tutakutana mahali hapa usiku kama kawaida yetu. Tutaenda kusema kila mtu tathmini ya mwaka huu ameionaje, amepanda hatua zipi. Jamani, naombeni mnoti kwa sababu mimi naongea kitu ambacho nina uhakika Mungu anaenda kufanya vitu vikubwa sana kwetu. Amen. Na mtaenda kushuhudia. Mwanzo 1, Roho wa Mungu yupo, si ndio? Roho wa Mungu anakaa juu ya mafuta, ambapo ukitumia yale mafuta yanaenda kwenda kinyume na roho la ibilisi ambalo limeambatana na wewe. Amen. Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatua juu ya uso wa maji. Amen. Kwa hiyo tutakapotumia maji mahali hapa, nitakapoenda kuombea hayo maji mahali hapa pamoja na hayo mafuta, Roho ya Mungu itaenda kukaa juu ya hayo maji. Mtumishi wa Mungu hapa anatumiaga maji kukuombea. Kama ukitia imani yako kwamba hapa naenda kupokea, maana Mungu anaangaliaga imani. Imani yako iko kwa kiwango gani? Pale anapoombea maji mahali hapa, akakwambia nenda, akakupa maelekezo, katumie hawa maji 1, 2, 3, na wewe ukaenda ukayatumia kama alivyokuelekeza, unaenda kufunguka, kwa sababu Mungu ndiye anaenda kutenda. Amen. Usichukulie mazoea kwamba juzi nilipewa maji, tena leo tena maji. Roho ya Mungu iko juu ya yale maji, kwa sababu kwa wakati ule anapoyaombea lazima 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 kabisa Roho wa Mungu amemtumia kwamba nenda kaombee maji, huyu mtu nenda kafanye namna hii, aende akafanye namna hii, kifungo fulani ambacho kimeambatana naye kitaenda kufunguka. Amina. Sasa leo tutaenda kuombea mafuta. Nafikiri kila mtu amekuja nayo, maana nilitoa wiki moja kabla maagizo. Yale mafuta tunaenda kuyaombea mahali hapa. Hayo mafuta, Roho wa Mungu ataenda kukaa juu ya hayo mafuta, na hayo maji tutaenda kuyaombea. Roho wa Mungu atakaa kwenye hayo maji uliyokuja nayo, nako yataenda kufanya kazi ya kuondoa yale mapooza ambayo yako ndani yako, lakini Roho ya Mungu itaenda kukaa juu ya mafuta hayo, nayo itaenda kuchoma na kuharibu kabisa kabisa roho ya mapooza ambayo iko kwenye maskani yako. Amen. Karapasikapo santoria darapashakata rikete peshekete. Huyu Mungu ni mwema, huyu Mungu ni mwaminifu. Mungu anatenda lile ambalo Mungu amelisema linaenda kuwa kwa 100%. Amen. Jambo lingine ambalo nataka niliongee, kwa sababu hii ishara tunaenda kufanya siku ya leo inaenda kufanya mambo makubwa sana. Amen. Haleluya. Kitu ambacho ninakutaka, imani yako. Kama siku zingine imani yako ilikuwa kidogo kidogo unachukulia tu kama mazoea kwamba tunakujaga, si hivi inafanyika, si hivi.
Leo inua kiwango cha imani yako, kiinue kikapande juu kabisa, kwa sababu Mungu ameagiza. Jamani, Roho wa Mungu ameagiza, nendeni mkafanye hivi. Tunapokuwa tunafanya hapa, usimuone mtumishi yoyote hapa, usinione mimi, muone Yesu ambaye ndiye anaenda kufanya, muone Mungu Baba mwenyewe ambaye ndiye ametuagiza. Ona yeye ndiye anaenda kufanya, na wewe utaenda kufunguliwa kabisa kabisa. Usiweke wasiwasi. 100% amini ya kwamba hii inaenda kuwa. Amen. Sema inaenda kuwa. Imani yako ipande. Amen. Imani yako ipande. Imani yako ipande. Na hata utakapoenda kufanya hilo tendo kule kwenye maskani yako, fanya kwa imani. Usione kama ni wewe unafanya. Sijui nisemeje ui. Yaani usione kama ni wewe unafanya. Muone Mungu pale wakati unafanya lile tendo. Ona mkono wa Mungu pale ukifanya, sio wewe. Muone Yesu Kristo pale akifanya. Ona malaika wa mbinguni wakifanya. Usijione wewe. Na wakati huo ule mkono sio wa kwako. Yaani usione kama ni mkono wako unatenda pale. Amen. Tia imani, inua kiwango chako cha imani. Watu wanataka kufanya tu formality, alimradi amefanya. Ukiagizwa kafanye kitu fulani, nenda kafanye kabisa kwa imani. Nenda kaona ukifanya. Amen. Oh. Haleluya, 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 haleluya. Twende tukaombe. Twende tukaombe. Halafu hivi nimeongea tu sana hapa. Mmekuja na hayo mafuta. Haleluya, haleluya. Tunaenda kukemea na kukataa roho ya mapooza katika maisha yako. Kila mtu aende akakemee na kuikataa roho ya mapooza katika maisha yake. Sema, nakataa roho ya mapooza ndani yangu. Nakataa roho ya mapooza ndani yangu. Toka katika uchumi wangu. Sema, roho ya mapooza toka katika uchumi wangu. Toka katika afya yangu. Sasa nenda kakemee roho ya mapooza itoke katika uchumi wako, lakini itoke katika maisha yako, itoke katika afya yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea kila roho zote, roho ya mapooza katika maisha yangu ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza iliyoingia katika maisha yangu ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza katika uchumi wangu toka katika jina la Yesu. Roho ya mapooza katika afya yangu toka katika jina la Yesu. Roho ya mapooza kwa namna yoyote ambako inazuia mimi kusonga mbele, ninaiamuru kuanzia dakika ya sasa ikatoke, ikatoke, ikatoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kemea na kufukuza roho ya konokono na vyura katika maisha yako, roho ya kwenda slow, roho ya kufanikiwa polepole. Kataa, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Sema, roho ya konokono na vyura toka katika maskani yangu, toka katika maisha yangu. Roho ya chura, roho ya konokono, toka nyumbani kwangu, toka kazini kwangu, toka katika biashara yangu, toka shambani kwangu, katika jina la Yesu.
Toka shambani kwangu kwa jina la Yesu.
Toka, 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 nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, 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 nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba watoto wako ni baraka kwako, watoto wako ni baraka kwako. Sasa sema, roho ya mapooza kwa watoto wangu toka.
Roho ya mapooza kwa watoto wangu, toka.
Roho ya mapooza kwa uchumi wa watoto wangu toka.
Roho ya mapooza kwa uchumi wa watoto wangu, toka.
Roho ya mapooza kwa elimu ya watoto wangu toka, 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 toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho ya mapooza kwa elimu ya watoto wangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Kemea na kufukuza roho ya mapooza katika ufahamu wako na katika akili yako. Sema, roho ya mapooza katika akili yangu toka. Roho ya mapooza inayofanya nishindwe kuona njia ya mafanikio yangu toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka!
Toka, toka.
Toka! Roho inayoshika ufahamu wangu, nishindwe kubuni njia ya mafanikio, nishindwe kujua kitu cha kufanikiwa, kitu cha kufanya ili nipande katika uchumi.
Roho inayoshuka ufahamu wangu. Kuna njia ya mafanikio. Kujua kufanikiwa. Kitu cha kufanya ili pande katika uchumi.
Toka hiyo roho, toka hiyo roho ya mapooza katika ufahamu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka. Hiyo roho, toka. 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 Toka kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Aya, twende tukaanze na yule ambaye anasema anataka kuondoka kule Iringa. Amen. Tutaenda kutakasa kwanza, shika hayo mafuta yako. Hata sisi hapa wote tushike, kila mtu ashike mafuta yake.
Wale ambao hatuna mafuta.
Hata na wengine kwenye mtandao shikeni tu kwa pamoja. Ninatamka ya kwamba mafuta uliyoyashika, Roho wa Mungu akapata kwenda kuingia katika hayo mafuta. Roho ya Mungu ikakae juu ya hayo mafuta kwa jina la Yesu Kristo, ili watu watakapoenda kuyatumia mafuta hayo, ile roho ya Mungu iende ikanene kinyume na kila roho zote ambazo zimeambatana na wewe, kinyume na zile roho ambazo zimeambatana katika uchumi wako, katika afya yako, katika biashara yako, kwa jina la Yesu. Ninatamka sasa, Roho wa Mungu ingia katika mafuta. Roho wa Mungu tikisa, yatikise kidogo kama unatikisa namna hii. Roho wa Mungu ingia juu ya mafuta hayo. Roho wa Mungu pita katika mafuta walioshika watu wa Mungu mahali hapa. Roho wa Mungu ingia, Roho wa Mungu ingia katika hayo mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika tena na hayo maji. Ninatamka ya kwamba Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akapite juu ya maji hayo. Roho wa Mungu ingia katika hayo maji, yatikise namna hii, sema Roho wa Mungu ingia katika maji haya.
Roho wa Mungu ingia katika maji Roho wa Mungu katika maji haya.
Roho wa Mungu ingia katika maji haya, nitakapoenda kuyatumia yakafanyike uponyaji, nikapata kwenda kuondokana na kila roho zilizotamkwa juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenda kuyatumia fanyike uponyaji juu yangu. Yesu.
Shika tena hayo mafuta, utamke maneno hayo. Roho wa Mungu ingia katika mafuta haya, nitakapoenda kutumia yaende yakafanye kazi sawa sawa na Mungu alivyokusudia kwangu.
Roho wa Mungu ingia katika mafuta haya. Hapo na kutumia yaende akafanya kazi kusikia kwako.
Haleluya, amen. Sasa utaenda kuchukua mafuta kidogo, weka hiyo chupa ya maji chini. Kule kwenye mtandao kule Iringa na kwa wengine wote tufanye kwa pamoja tendo hilo. Chukua mafuta kidogo, weka kwenye mkono wako wa kushoto, halafu fanya namna hii, yapake mpaka kwenye viganja vya mikono yako. Sema, mikono yangu itakasike kwa mafuta haya.
Mikono yangu itakasike mafuta haya.
Mikono yangu itakasike kwa mafuta haya.
Mikono yangu itakasike mafuta haya.
Mikono yangu itakasike, kila nitakachokishika chenye mapooza kikaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mikono yangu itakasike, ukishika mapooza ikaondoke.
Paka tena, weka tena mafuta mengine. Sasa hapo kuna kupaka mguuni. Kuna kupaka kwenye nyayo za miguu. Mketi ili muweze kufanya mkiwa mmeketi. Sasa mtavua viatu, waliovaa viatu vua miguu yote, nyayo za miguu yako.
Endelea kunenea. Roho wa Mungu uliye katika haya mafuta, takasa miguu yangu, takasa miguu yangu nitakapoenda kupita na kukanyaga mahali popote paliponenewa mapooza kwa ajili yangu, ili nisisonge mbele. Hiyo roho ya mapooza ikateketee, hiyo roho ya mapooza ikaungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila makusudio ya ibilisi juu yangu leo katika miguu yangu ikateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikipita katika maskani yangu, roho za mapooza zikateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Aya, tunaendelea sasa kusema. Utachukua sasa mafuta
Hatupaki
bado kwenye paji la uso. Sorry.
miguuni, hatupaki tena.
Tumeshapaka miguu yote? Hamjapaka? Mmepaka eh? Wewe umesahau. Aya, weka tena mafuta kwenye, maana niliambiwa kwenye nyayo za miguu, kwenye viganja na kwenye paji la uso. Weka tena mafuta kwenye kiganja chako. Umeweka kwenye mkono gani? Mkono wa kulia. Weka mafuta kwenye mkono wako wa kulia. Ehe. Peleka kwenye paji lako la uso. Upake hapo kwenye paji lako la uso. Paka kwenye paji la uso. Sema, mwili wangu ukatakasike kwa mafuta haya kupitia paji langu la uso. Kila roho iliyonenewa ya kwamba nikipita niende nikavae roho ya mapooza, hiyo roho ya mapooza isiniguse, isinishike. Ninapotoka kwenda kwenye kazi yangu isinishike. Ninapotoka kwenda kwenye biashara yangu, hiyo roho ya mapooza isinishike. Hiyo roho ya chura ikae mbali. Roho ya konokono ikae mbali. Roho ya kufanikiwa polepole ikae mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasikeni kwa jina la Yesu Kristo. Mtakapopita, yamkini roho iko kwenye atmosphere, isikuguse, isifanikiwe. Yamkini kuna maneno yaliyonenewa ili yakapate kwenda kukushika, yasikupate. Hiyo roho ya mapooza, roho ya umaskini, roho ya kurudi nyuma, roho ya kufanikiwa polepole, tunaikataa kwa jina la Yesu. Uende ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shika maji. Tulishayaombea, si ndio? Sasa fungua hayo maji unywe, lakini unapokunywa usiyamalize. Kunywa kiasi tu. Unapoyanywa hayo maji, jitamkie kwamba roho ya mapooza, au wewe utatamka kiroro, maana unakunywa utaweza kuongea, mimi nitakuwa nasema roho ya mapooza. Kwa yoyote anayetumia maji haya, ile roho ya Mungu iliyo juu ya hayo maji iende ikatakasa katika mwili wake, jinsi hayo maji yatakapoenda kupita katika mishipa ya damu yakizunguka mwili mzima, kila namna ya roho ya mapooza ndani yake, yamkini kwenye ufahamu, yamkini kwenye akili, yamkini kwenye mikono, yamkini kwenye miguu, yamkini maeneo yote katika mwili, yatakapopita kwenye damu.
Sema amina. Sema Roho wa Mungu ingia kwangu. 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 Ingia katika familia yangu. Ingia kwa watoto wangu. Ingia katika maskani yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haya maji uliobakisha fungua, nani yafungue, alafu chukua mafuta. Chukua mafuta. Chukua mafuta, mimina kidogo kwenye hayo maji. Hapo tunatengeneza utakaso utaenda kufanya kwenye maskani yako. Mimina maji kwenye, mimina mafuta kwenye hayo maji. Karapasika posanto rianda rapashakata. Reprokateriando loprokate posiande rikra santoriande rebosika pasantorianda lekrosianda rapashaka. Tayari? Natumaini tayari. Funga hiyo chupa. Funga kama ni kwenye hao waliweka kwenye nani, maana kuna kutikisa, utafanya taratibu usimwage. Haleluya. Tayari? Haya. Huku unayatikisa na mimi naenda kunena nitakayonena. Amina. Endelea kuchikicha namna hii. Rika pasanto rianda rapashakata. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita Roho wa Mungu katika yale maji, ninaita Roho wa Mungu katika hayo mafuta yatakapoenda kugusa katika maskani yake, kila namna ya roho zilizotupwa katika maskani yake zikafe kwa jina la Yesu. Yamkini zimefukiwa katika hiyo maskani, zikafe kwa jina la Yesu. Nguvu zake zikaishe kwa jina la Yesu. Yamkini zilinyunyizwa roho katika hiyo maskani yako, zikateketee kwa jina la Yesu. Yamkini ni matamko yaliyotamkwa katika maskani yako, ya maji yatakapoenda kugusa katika hiyo maskani yako, katika nyumba yako, katika biashara yako, eneo la biashara yako, ikateketee, zikaondoke, zikafe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini kuna wanyama au viumbe vilivyopita katika maskani yako na kuachilia maneno ambayo hayo maneno ni maneno ya kukurudisha wewe nyuma. Siku ya leo yakateketee, yakaharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini kuna watu wachawi wanaopita nyakati ya usiku katika maskani yako na kuachilia maneno, yayo maneno yakateketee, yakafutike kwa jina la Yesu. Yamkini kuna aliyechukua udongo katika maskani yako kwa ajili ya kwenda kutengeneza ili wewe usifanikiwe, ili ardhi yako ikapate kwenda kuwa mapoza. Siku ya leo ikatakasike kwa mafuta na maji hayo. Roho wa Mungu aliye katika hayo maji, Roho wa Mungu aliye juu ya hayo mafuta, aende akamalize, aende akamalize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Roho ya umasikini, roho ya kupungukiwa, roho za hasara, roho za mikosi, roho za magonjwa, roho zote mbaya zikaende kuteketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amina.
Amen.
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 Katika jina la Yesu ninaita Roho wa Mungu sasa akatembee na watu hawa. Roho wa Mungu tembea na watu hawa. Roho wa Mungu onekana katika maskani zao. Roho wa Mungu onekana katika familia zao. Roho wa Mungu onekana nyumbani, onekana katika nyumba zao. Roho wa Mungu usiwapungukie. Roho wa Mungu onekana katika uchumi wao.
Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Roho wa Mungu amefanya kitu kikubwa sana katikati yetu mchana huu wa leo. Amen. Sasa nikupe maagizo kuhusu hayo maji uliotia mafuta. Hayo maji na mafuta hayo utaenda kunyunyiza katika maskani yako. Nikisema maskani si mnaelewa eh? Huko nyumbani, huko kwenye kazi yako, huko kwenye biashara yako, kila mahali ambapo ni eneo pia la njia ya uchumi wako, uende ukanyunyize, lakini uende ukanyunyize ukiongea. Amina. Nenda kanyunyize ukiongea, ukiendelea kama tulivyokuwa tunaomba mahali hapa. Nyunyiza ukisema, nyunyiza ukiondoa, ukiondoa roho za mapoza, ukiondoa umaskini, ukiondoa mikosi, ukiondoa kila namna ya vifungo ambavyo vimefungwa kupitia hiyo ardhi ya hiyo maskani yako. Yaani jinsi utakavyojisikia kutamkia, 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 tamkia na inaenda kufanyika, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ametuagiza kufanya hili tukio. Amina eh? Haleluya, asante Yesu. Amen.